Ndio.
Tupo Dodoma, tuko mtaa wa Maili Mbili, na mtaa wa Maili Mbili bwana ni mtaa ambao unatukutanisha na mama mwenye mtoto mmoja anaitwa Jessica.
Mm. Mm.
Jessica ni mama mwenye mtoto mmoja ambaye ametokea Mwanza na kuja hapa Dodoma.
Mm.
Anaishi na familia yake. Lakini Jessica ana mkasa wake ambao ametaka kushare na sisi kwa sababu Jessica anapitia changamoto ya saikolojia.
Mm.
Inawezekana hata mimi nikawa na hii changamoto ila sijijui.
Ila hujijui kama una changamoto.
Unajua hizi changamoto bwana, wenyewe wataalamu kule Mirembe ukienda wanakwambia unaweza ukawa na changamoto,
Wana vigezo vyao. Wakikuangalia tu wanajua Eliza, wewe una shida.
wanajua kuna kitu unapitia, hauko yani kuna kitu hakiko sawa.
Mm. Kabisa.
Umeona?
Wana utaalamu.
Sasa Jessica kuna kitu ambacho kinamsumbua yeye, anahisi ni maamuzi, lakini sio maamuzi, kwa sababu hakuna mama yoyote ambaye amezaa na mwanaume asiyependa huyo mwanaume amuoe.
Mm. Ila sio maamuzi. Mm. Hayupo.
Anapenda mwanaume niliyezaa naye ndo awe mume wangu, ndo baba wa watoto wangu.
Ndio huyo huyo. Wengi hawapendi kutangatanga.
Sasa Jessica mwanaume aliozaa naye hapendi amuoe, yaani moyo wake hataki aolewe kwa sababu tu ya aliyepitia mzazi wake, mamake mzazi, kipindi ameolewa na baba yao.
Mm. Swala
Na Jessica pia hajabahatika kulelewa na mamake mzazi kutokana na changamoto za kifamilia.
Za kindoa.
Babake na Jessica alikuwa ni baba mwenye wake wanne. Baba Kontawa huyo, mashallah, baba lijali.
Mm. Hatari, wake wanne, mashallah. Tunasema amemaliza ile sunna ya Mtume Muhammad.
Sana mashallah. Baba mwenye wake wanne. Lakini baba huyu, wale wanawake ndio walikuwa ni shida, sio baba ana shida. Baba ni yake ilikuwa ni nzuri, lakini wanawake wanapokutana nyumba moja, sehemu moja, kama mwanaume hujaweza kuamudu, watakumudu wewe, na ndicho kilichotokea.
Mm. Mm.
Huyu baba wanawake walimudu kwa sababu kila mmoja alikuwa ni mbabe kwa mwenzie, ikapelekea bi mkubwa kupitia manyanyaso ya hali ya juu.
Mm.
Kwa hiyo watoto walikuwa wanashuhudia, na mtoto mmoja akiwamo ni Jessica. Sasa Jessica imemuathiri na yeye kutotamani kuolewa.
Mm.
Sasa mwanaume aliyezaa naye anataka atoe mahari wafunge ndoa, ila Jessica hataki kuolewa wala kutolewa mahari, anataka tu baba wa mtoto alee mtoto afate maisha yake, kitu ambacho mwanaume hataki kutoa matuzo ya mtoto kwa sababu hutaki ni kuoe.
Wafunge ndoa, waishi. Mm. Mm.
Kwa nini? Swali linarudi hapo.
Mm. Kwa nini? Na kwa maelezo ya Jessica anasema mbali na yeye kutokutaka kuolewa, lakini mwanaume ni anakunywa pombe.
Aha.
Sasa kitu ambacho yeye Jessica hakipendi na hakitaki.
Hataki mnywaji.
Na awali wakati wa mahusiano yao alimficha mwanaume kwamba mimi niko mstaarabu, si unajua tena mimi mstaarabu, situmii kilevi, na alikuwa anaona dalili zote kwamba huyu mwanaume wangu hatumii kilevi.
Situmii kilevi. Yaani kuna watu wanaamini huwezi kumpata mtu bila kufanya jambo fulani.
Lakini sasa baada ya kwenda mbele, baada ya kujifungua miezi 6 ya mwanzo, ndo akaanza kuona kumbe mwanaume we ni mnywaji.
Ngondo ikaanza.
Kwa hiyo mbali na yeye kutotaka kuolewa, lakini hiyo pia ni changamoto ya yeye pia kuto kuolewa. Kwa hiyo imeongezeka mwanaume mnywaji. Sasa ukija kuangalia swala la pombe ndo kisababishi cha yeye kuto kuolewa, hapana.
Hapana. Mimi naomba niseme hivi, Amina na msikilizaji, sio kwamba naipigia chepuo pombe. Hapana. Watu wanakunywa pombe na ni wastaarabu. Ndio maana hata matangazo yanatuambia kunywa pombe kistaarabu.
Kistaarabu.
Watu wanakunywa pombe wanakuwa wastaarabu. Kuna watu tunashuhudia wanakunywa pombe na wanafanya kazi vizuri sana.
Mm.
Ni yeye kukaa chini na mume wake, huyo baba mtoto wake.
Baba mtoto.
Bwana wewe, mimi wakati unanioa uliniambia utumii kilevi.
Mm. Tumii kilevi.
Na mimi sifa yangu kubwa napenda mwanaume asiyetumia kilevi, mambo ya unejele.
Mm.
Sasa wewe unayetumia, mimi tayari umeshanirudisha nyuma.
Mm.
Naona mapenzi yangu kwako hayapo kwa sababu unatumia nini?
Kilevi.
Asitafute Jessica sababu. Kuna wanaume ukiwaambia mume wangu sipendi kutumia kilevi, anapumzika, anaacha.
Anapumzika. Lakini shida kubwa hapo ni yeye kuangalia zaidi maisha ya watu wake wa karibu. Na ndio maana tunaambiwaga jamani, hata watu wanapoingia kwenye ndoa Wanaambiwa na wale makungwi, wanaambiwa na masomo, ingia na ndoa yako.
Usiige.
Usiingie na ndoa ya fulani, ya jirani yangu, ya rafiki yangu, kwa sababu utakapoingia na ndoa ya mama yako au ndoa ya baba yako au ndoa ya jirani yako, ya rafiki yako, jua kabisa utashindwa, kwa sababu ye yule ana vigezo vyake. Ye yule kuna
Kuna mmoja alileta hapa hapa jambo. Akasema nashangaa sana, mbona mimi akati nipo nyumbani, yani babangu alikuwa anampenda mama, sijawahi kuona baba na mama wakigombana. Wazee wa zamani walikuwa wanagombania ndani kimya kimya, wazee wakigombana hawapigi kelele, hawauzi gazeti.
Suluhisho kitanda, alafu msuluhishi kitanda.
Sisi sasa hivi mama kidogo
Ushaingia Instagram.
unajirekodi, tukio linaenda lote tayari linaonekana. Sasa huwezi kumlinganisha baba yako mzazi alivyokuwa anaishi na mama yako mzazi, ukajilinganisha wewe na ndoa yako.
Na ndoa yako.
Eti mbona mume wangu aniletee zawadi? Kuna watu hawajaumbwa kuleta zawadi wala mshipa hana.
Hawana hiyo kawaida.
Kuna watu hawajaumbwa kudekeza dekeza.
Sio uluka yao.
Unakuta zamani baba anarudi anakutoka kazini naye kachoka, anamkuta mke wake anaosha vyombo, anamwambia mke wangu leta, leta kigoda hicho nikae nikusaidie.
Nikusaidie.
Sasa hivi ni nani?
Wachache sana.
Hakuna, mambo yanaenda kwa kubadilika na tukubali utandawazi. Hayo ndiyo mambo yalivyo, sio mambo yalivyo. Kuna mambo yalivyo na yalivyo mambo.
Yalivyo mambo.
Sasa yalivyo mambo ndo haya.
Lakini
Sasa Jessica anatakiwa asome alama za nyakati.
za nyakati. Na kama hataki kuolewa na huyo mwanaume, basi lazima akae ajitafakari, kwa sababu wewe unataka matumizi ya mtoto, hela yake unaitaka, halafu kuolewa naye hutaki, kwa sababu yeye baba, yani sio kwamba ana jambo baya sana, nilivyomsikiliza yeye baba anataka kukaa kujenga familia, kulea kwa pamoja.
Ana shida. Hela yake unaitaka. Hutaki. Ndio.
Pombe, kwani hiyo pombe ndio inafanyaje? Mbona watu wanakunywa pombe wengi na wanalea familia vizuri?
Haya.
Hiyo pombe alishai kukupiga? Hapana. Alishai kukutusi?
Hatukani.
Hapana. Sasa we kile kigezo yes, anakunywa kwa starehe yake.
Sasa.
Kwa nini usikae? Kwa sababu na mara nyingi watoto wanakuja wanaathirika kama ambavyo wewe Jessica umeathirika hivi sasa na huyo mtoto wako, kwa sababu unakuta kwenye maelezo yake amegusia kwamba hata mtoto swala lile la kumsema labda anaweza akampigia simu mwanaume wake, ongea na mtoto, mwanaume asipokee kwa wakati, tayari kakasirika pale. Huwezi jua pengine ana mambo mengi ya kufanya.
Hapana bwana. Jessica wewe ili lipokee. Sisi Jessica hatukusemi vibaya popote ulipo hapo maili 2. Kama unapika punguza moto wa gesi ili usiunguze mboga. Jessica, jitafakari, jitathmini. Sisi tunaona kabisa shida unayo wewe mwenzetu. Sisi tutakupambania upate mtaalamu wa kisaikolojia. Hakuweke sawa. Huwezi kupewa hela na mwanaume ili hali hutaki akuoe na mtoto wake unakaa naye mbali.
Kwa sababu hapo anaweza akahisi kwamba wewe hutaki nikuoe, ina maana utakuwa na mwanaume mwingine.
Nani? Sasa ngoja tumsikilize Jessica. Eti Jessica, hutaki kuolewa wewe ila hela ya mume wako unaitaka.
Unaitaka.
Hapana.
Kwa kweli kwa maisha ambayo nimepitia tangu utotoni mpaka nimekuwa hivi, sijawahi kutamani kuolewa. Hilo tatizo la kwanza tu, sijawahi kutamani kwa kweli. Sasa shida ni ile experience ambazo nimezipitia katika familia yangu. Nililelewa na mama tu kwanza. Kwa hiyo sasa yale maisha ambayo nimeyapitia na baba yangu yakanifanya kabisa nione ndoa ni kitu cha ambacho sijui, yani ndio hivyo nishakichukulia hivyo. Maisha ambayo babangu alikuwa anaishi na wanawake zake. Of course ameoa wanawake wanne tuseme tu. Yaani wa kwanza akamwacha ambaye ni mama yangu, akaja wa pili akamwacha, watatu akamwacha, na sasa hivi wa nne naye pia amemwacha. Sasa yani ile lifestyle ambayo walikuwa wanaishi pale nyumbani, kwa kweli mimi sikuwahi kuielewa, na jinsi ambavyo walikuwa wanawatreat wanawake, lakini pia maisha ambayo pia hata watu ambao wananizunguka ambao wameolewa, wameoa, yani lifestyle zao pia ndo yani zikanipa phobia ya kuogopa kuolewa. Hilo ni swala la kwanza, hilo tuachane nalo. Ambalo jambo ambalo mimi nina shida nalo ni kuhusu baba wa mtoto. Of course ilikuwa 2022 mimi niliamua kuondoka Mwanza. Alikuwa ananipenda na mimi nampenda, na kweli alikuwa na malengo ya kunioa, lakini mimi sikuwa na ile nani ya kutaka kuolewa. Ikabidi niondoke nyumbani, nikaja nikaanza kukaa Dodoma.
Niliondoka 2022, muda huo mtoto ndo alikuwa na mwaka mmoja na miezi kadhaa. Kwa hiyo naenda mtoto amekaa huko Mwanza. Sasa mimi ile anakuwa analazimisha, anasema mimi nataka kukuoa, lakini pia hata tabia zake mimi huwa sipendi mtu ambaye anakunywa pombe. Baadaye sana nilikuja nikagundua kwamba anakunywa pombe na yeye alikuwa ananificha. Sasa nikaona hii kitu hapana, yani ikaniongezea kabisa na hasira tena za kutaka kuolewa naye. Basi mimi nikaamua nikachukua maamuzi, nikaondoka zangu Mwanza, nikaja nikaanza zangu maisha Dodoma. Niko na mwanangu, yani ni bega kwa bega. Sasa of course alikuwa kwenye mimba amehudumia vizuri, mpaka nimejifungua amehudumia vizuri. Baadaye sasa alivyosema kwamba mimi nataka kukuoa, sasa mimi nikawa kama sieleweki, nikawa nampindisha pindisha tu hivyo. Basi sasa mimi nilipokuja Dodoma, kwanza ile 2020 nilipopata mtoto alikuwa anahudumia. 2021 hivi mtoto alipokuwa kwa, yaani sana alipofikisha miezi 6 alipunguza huduma. Kwa hiyo ikawa ni ile ya kumpigia simu na kutumia au akutumia hivyo. Sasa basi na mimi nikasema sio mbaya, haina shida. Kama ameamua hivyo mimi sina shida. Basi nilipotoka kuja Dodoma hapa nikaanzisha maisha yangu. Siku moja nikampigia simu kuhusu matumizi ya mtoto, akaniambia mimi sikukutuma uondoke huku uende Dodoma. Na mimi nikasema sio shida. Nikamwambia sawa, kama umeamua kutohudumia haina shida. Basi mimi nikawa simtafuti, mimi huwa nina moyo, sijui ni moyo wa mimi huwa ninachukulia kila kitu kiko poa tu. Basi nikawa simtafuti hivyo, na yeye hivyo akawa anatafuta mara moja moja, mara ghafla akaacha kabisa kunitafuta. Na mimi nikasema it's okay, haina shida, kwa sababu mimi naweza kumhudumia mtoto kwa mahitaji ambayo yapo, haina shida, nitafanya hivyo. Basi ilikuwa ni mwaka juzi mwezi wa pili, alikuwa na safari zake nyingi, mara nyingi alikuwa anakuja Dodoma. Alikuja ndio mara ya mwisho ilikuwa ni kumuona mtoto wake. Na baada ya kutoka hapo ndo ikawa, yani ilikuwa ni hivyo hivyo, ni kuvutana kuvutana, ila mimi mara nyingi huwa simtafuti kwa sababu ndo huyo nikimtafuta najua ataanza kuniambia oh, mimi nataka nikuoe hivyo, na mimi nasema hivyo, mimi ngoja niendelee na maisha yangu. Sasa baada ya hapo akaanza sasa, akaliona mimi simpigii simu, unajua akaona kwamba huyu mbona kama anipigii simu kuniambia chochote. Akaanza sasa kunipigia simu yeye ananiambia kwamba wewe unampandikiza mtoto, unamwambia mambo mabaya kuhusu mimi.
Tumeandika jina la AFM.
Nikamwambia ni katika maisha yangu mimi sijawahi hata kuwaza kumwambia mtoto kuhusu mambo mabaya kwamba wewe labda haumjali haufanyi chochote, kwamba mimi namtimizia mtoto ni mahitaji yake. Kwa hiyo ndio maana haina, naona sina haja hata fanya ya kukupigia simu na kukwambia hivi, maana tutakwazana tu. Akasema oh, kwanza wewe lazima tutakuwa unamfundisha mtoto tabia mbaya, sijui kama unamlea hata vizuri. Nikamwambia hiyo sio shida, yaani hautakuja kusikia hata nimekupigia simu kuhusu nini, kuhusu mtoto, wala kumwambia mtoto mabaya kuhusu wewe. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Basi akawa amechukia hapo. Mara hiyo anatuma na meseji zake, muda huo hatoi hata 100, ninavyokuambia hata shilingi 100 hatoi, na mimi simwambii chochote kwa sababu naona tutafanya pigizana makelele. Basi alivyoendelea na masuala yake ya kuniambia kwamba mimi namfundisha mtoto tabia mbaya, mara namwambia mabaya kuhusu yeye, mimi nikamwambia, nikaamua basi nimwambie aje fanyeje, amchukue mtoto. Nilivyoona amezidi. Mwaka huu hapa sasa nikaamua nimpigie simu ili nimwambie kama vipi aje afanyeje, basi aje amchukue mtoto yeye mwenyewe akae naye, kwa sababu hizo nikaa kwa kweli alizidisha kuwa ananilaumu mimi, ananilaumu sana. Nikamwambia hivi, nikampigia tu simu vizuri, akawa amepokea. Nikamwambia sasa inabidi nifanye, nahitaji kuongea na wewe kitu. Akaniambia niambie. Nikamwambia sasa mimi nimeona kwamba kwa sababu umezidisha lawama kuhusu mtoto, oh, mara hutaki mimi niongee na mtoto, hutaki nifanyeje, basi fanya kitu kimoja, mimi naomba uje umchukue mtoto ukakae naye wewe huko. Muda huo najua kabisa hajaoa, na najua labda anaweza akasema kitu chochote kwamba labda mimi nitajirekebisha hapa. Akasema kwamba kwa nini umefikia uamuzi huu? Nikamwambia hapana, lawama zimezidi sana, kwa sababu hutoi matumizi, lakini at the same time unataka kunilaumu mimi kwamba nampandikiza mtoto tabia mbaya, na wewe una uwezo wa kufanya hiko kumhudumia huyu mtoto, sasa mimi nafanya nini? Basi akaniambia kwamba hapana, basi fanya kitu kimoja. Kwa mwezi wa 5 mwaka huu hapa akasema kwamba basi fanya kitu kimoja, mimi ikifika tarehe 20 na kutumia nani, nitakuwa nakutumia hela ya matumizi. Nikamwambia sawa. Nikamwambia hata usihangaike tarehe 20, fanya kitu kimoja, ikifika tarehe 1 mwezi wa 6, basi kama utakuwa hujatimiza hayo uliyosema, basi mimi nifanyaje, uchukue uamuzi wa kuja kumchukua mtoto. Kwa hiyo ilifika mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu.
Hajatuma chochote. Kwa hiyo mimi nikakaa kama tarehe 10 mwezi wa 6 nikampigia simu, nikamwambia vipi? Alipopokea tu simu yangu akaniambia kwamba nakutumia, nakutumia, then akakata. Baada ya hapo nilipopiga simu zikawa hazipokelewi, nikasema it's okay, nikamtumia message nikamwambiaje, sasa sikiliza, fanya kitu kimoja, kama umeshindwa kutuma njoo mchukue ukakae naye, mimi lawama zako sizitaki. Mwezi wa 6 huo namwambia ameenda kujibiwa hiyo message. Baadaye akaja akanitumia message akamwambia kwamba niko Tabora sasa hivi, ninaenda Mbeya, nikirudi basi nitakuja nifanyeje, nimpitie mtoto. Nikamwambia sawa, usije ukasahau kuja kumpitia. Wakati huo ananiambia hivyo akijua kwamba, nikamwambia oh, hamna, ukija kumchukua. Na mimi kweli nilikuwa nasikia maamuzi hayo kwamba aje amchukue ili niepushe hizo lawama. Nimefanya kazi yangu ya kumlea mpaka amefikia hapo, sawa, aje amchukue akakae naye. Basi baada ya hapo, Eliza, mimi sijawahi tena kuwasiliana naye na sijawahi kuongea naye chochote. Ilipofika ile aliniambia kwamba anaenda kesho, anaenda Mbeya alafu anarudi baada ya siku 2. Ilipofika siku 2 hakunitafuta. Baada ya hapo kama wiki tena nikamtumia message nikamwambia kwani haujarudi kutoka Mbeya? Akakaa kimya, hajanijibu chochote. Basi mimi nikamtumia message nikamwambiaje, basi kama ni hivyo mimi mtoto nitamleta nyumbani kwa mama. Of course kwa mimi wananifahamu, dada yake, mama yake, mama yake mdogo, maana mama alishafariki. Nikamwambia basi mimi nampeleka mtoto kwa mama au nitampeleka kwa wifi. Hakujibu hiyo message. Baadaye mimi nikamtafuta wifi nikamuelezea. Akanambia lakini kwa nini mdogo wangu anafanya hivi? Akaniambia kwamba basi fanya kitu kimoja, wewe mlete tu mtoto mimi kwangu. Sasa mimi na mimi nikawaza, yaani nimpeleke kwa wifi, baba mtu hajaridhia na hajataka mimi, hajataka mawasiliano. Ninavyokuambia mimi tangu huo mwezi wa 5 tulivyoongea ilikuwa ndo mara ya mwisho kuongea naye. Hajawahi kunipigia, amekuja kunipigia mwezi huu wa 12. Of course mimi nilikuwa nimeshafuta na namba yake. Aliponipigia na mimi niliposikia sauti yake nikajua ni yeye. Ikabidi nimuulize kwa makusudi, tukamwambia nani. Alipotaja jina baba fulani, mimi nilikata simu kwa sababu sikutaka hata kuongea naye. Sasa mimi naongea naye ni mtu kama huyo kweli Rita. Nani Amina. Kwa hiyo mimi ndo kama hivyo, sijawahi hata kutamani kwenda kumpeleka, sijui nimpeleke hospitali kwa sababu najua hata nikimpeleka haitasaidia chochote, na ni mtu ambaye anajitambua, anaweza kufanya kitu fulani halafu afanye. Sasa kwa hiyo mimi hapo ninagagazika, ndo ninawaza kwamba nikimpeleka mtoto kwa shangazi yake atatilia. Yaani najua tu kwamba hawataweza kumtreat kama mtoto wangu, na mimi nitakuwa nina mawazo tu. Kwa hiyo nikaamua nikae na mamangu kwa sababu mimi na shida iko moja. Na huwa mara nyingi huwa sipendi mtoto aongee na babake kwa sababu akiongea naye, yani huwa kile kitu kinamwathiri sana. Alafu at the same time sasa unaweza kumpigia baba, hataki kuongea, hataki kupokea simu, wala hata ukimtumia message mtoto chochote anataka kuongea na wewe, hapokei chochote cha simu wala hajibu cha message. Sasa huyo mtoto muda huo oga inamwathiri sana kisaikolojia. Na tangu ameonana na babake ni mwaka wa pili, mwezi wa pili mwakani anafikisha miaka 2 anakuwa hajaonana tena tangu ameonana na babake. Sasa hicho kitu kilimwathiri sana, mpaka leo huwa nakiongelea baba hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kwa hiyo mimi huwa naepusha sana ule ukaribu ili sije kazidi kumwathiri. Kwa hiyo sasa hivi kama sasa hivi amesahau, ni muda, yaani anatumia muda mrefu sana ndo anakuja kukumbuka mama, baba, baba. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Mimi nahitaji ushauri, nifanye nini katika hilo? Kama mtu hataki kutoa huduma, hataki kuja kumchukua mtoto, hataki mawasiliano na mtoto, sasa mimi nafanyaje hapo? Nani Amina?